Na wanaume wamehimizwa kutafuta mwongozo wanapokabiliana na changamoto za kifamilia au kijamii. Kulingana na wataalam, wanaume wengi hukabiliwa na matatizo yao kimya kimya, hali ambayo inaweza kusababisha changamoto za afya ya akili. Wito huu ulitolewa wakati wa mkutano wa afya ya wanaume uliofanyika jijini Nairobi. Daniel Mwendwa alikuwa miongoni mwa waliohudhuria na hii hapa taarifa aliyotuandalia.
Katika toleo la pili la mkutano wa afya ya wanaume uliofanyika jijini Nairobi, msisitizo uliwekwa kwenye ongezeko la changamoto za afya ya akili zinazowakumba wanaume kote nchini. Wazungumzaji walisema kwamba wanaume wengi bado wanakabiliana na matatizo yao kimya kimya, mara nyingi wakihisi kulazimishwa na matarajio ya jamii kuonekana hodari hata wanapokabiliana na changamoto zao binafsi.
We cannot shy away from the challenges that are happening around and especially affecting the men. If you look at the level of suicide, the greatest percentage is the men. And the difference is quite high. And when you look at even instances of depression, mostly it's men.
Miongoni mwa sababu kuu zilizojadiliwa ni msongo wa mawazo usiodhibitiwa, matatizo ya kifedha na kiuchumi, na unyanyapaa unaowazuia wanaume kuonyesha udhaifu.
We need to realize that men need to be able to understand what their role is, what their place is, and to be able to learn what they need to do to realize their full, full potential as men.
Washiriki pia walisema kwamba matarajio ya mara kwa mara ya kutoa kufanikiwa na kuwa thabiti yanaweza kusababisha hofu, unyongofu na upweke.
Mental illness is like any other illness. It's like having a physical illness. It's just that now we are realizing why it is important. So when we have more of these conversations, I'll be able to understand, wow, this is how important my wellness is. This is why I should take care of my wellness. This is why I should be concerned about self-care.
Wakati wa mkutano huo, wataalamu na washiriki walichunguza suluhu kwa matatizo haya. Msisitizo pia uliwekwa katika kuwapa wanaume zana ya kudhibiti msongo wa mawazo kila siku na kuweka mazingira ambapo ustawi wa kihisia unapewa kipaumbele badala ya udhaifu. Walioandaa mkutano huo walisema kwa kuongezeka kwa ushiriki, wanalenga kuendeleza na kupanua majukwaa hayo ili kuhakikisha kuwa wanaume kote nchini wanahisi kuungwa mkono, kueleweka na kuwa na uwezo wa kushughulikia afya yao ya kiakili.
It's time to disrupt the comfort. Let's be comfortable in the discomfort of having these discussions, because this is where the evolution will come from.